Hujambo na karibu sana katika ripoti ya hivi punde kutoka uwanja mzozo baina mwa jeshi la Urusi pamoja na kikosi cha jeshi la Ukraini. Kundi linalounga mkono pande pinzani la Ukraini maarufu kama Atesh limeripoti ya kuwa shambulio la makombora katika kitovu cha mawasiliano cha Urusi kwenye mji wa Alushta, eneo linalokaliwa la Crimea, limesababisha uharibifu mkubwa wa vifaa huku majeruhi wengi wakiripotiwa. Jukwaa la Telegram katika Crimea huenda limeripoti zaidi ya kwamba antena kubwa ya kijeshi ilipigwa katika jamii ya Semidiviria, kilomita 3 mashariki mwa Alushta, ambako antena hiyo awali ilikuwa ikitumiwa na jeshi la Ukraini kabla ya Urusi kukalia eneo hilo la Crimea mwaka 2014. Ateshi pia iliripoti kuwa kituo cha amri cha kitovu cha mawasiliano huenda kiliharibiwa zaidi katika shambulio hilo, ingawa hakuna taarifa zozote zilizopo kwa sasa juu ya hadhi ya kituo cha jeshi. Lakini hadi sasa inaelezwa kuwa jeshi la Ukraini bado halijachukua jukumu la shambulio hilo wala halijatoa tamko lolote kuhusu shambulio hilo. Mapema kabisa mwezi huu tarehe 23, Sergei Aksyonov, mkuu wa mamlaka za unyakuzi za Urusi huko Crimea, alidai kuwa kutokana na shambulio la kombora katika eneo la Simferopol, watanda wawili wa mrengo huo walipoteza maisha. Wakati wa kuanza kwa mashambulizi hayo, sauti za milipuko ziliripotiwa katika eneo la Sevastopol, Yevpatoria na Alushta, eneo la Crimea. Na majira ya saa 10 na dakika 18 jioni katika eneo hilo kuliripotiwa milipuko ya ugonjwa huo huko Yevpatoria kufikia saa 10 na nusu jioni, ambapo usafiri wa abiria ulikuwa umesitishwa katika eneo la Sevastopol, ambapo baadaye video ilivuma mtandaoni ikionyesha mlipuko katika wilaya ya Alushta iliyo kusini mwa pwani ya Crimea, na kulikuwa na milipuko mitano huko Alushta. Na ndani ya saa moja idhaa za Telegram zilitangaza kuwa wakazi walisikia milipuko mitatu karibu na eneo la uwanja wa Belbek Alfred huko Sevastopol pamoja na makazi ya ulinzi wa anga kutoka Novofedorovinka, ambapo jumla ya milipuko minane inadaiwa kusikika. Karibu majira ya saa 12 dakika 26 asubuhi, moto ulikuwa umevunjika katika eneo la kijeshi katika jamii ya Semi-Diviria yapata kilomita 4 mashariki mwa Alushta, ambapo vikosi vya dharura kwa muda huo vilikuwa viko kwenye eneo la tukio. Na sauti za ziada za mlipuko ziliripotiwa na wakazi wa Sevastopol mwendo wa saa 3 asubuhi, kulingana na ripoti ya idhaa ya Telegram huko Crimea. Vikosi vya Ukraine vimeanzisha mashambulizi kadhaa dhidi ya uwanja wa ndege wa kijeshi wa Belbek nchini Urusi katika eneo la Crimea wiki za hivi karibuni, ambapo imeelezwa kuwa uwanja huo wa ndege ulishambuliwa mwishoni mwa Mei 15 na kwamba bohari ya mafuta ilishika moto, wakati wizara ya ulinzi ya Urusi ilidai makombora matano ya ATACMS ya Marekani yalizuiliwa usiku kucha na mifumo ya ulinzi wa hewa kazini. Mashambulizi dhidi ya uwanja wa ndege wa Belbek pia yaliripotiwa usiku uliotangulia, hali ambayo inadaiwa ilisababisha moto karibu na kituo hicho cha kijeshi. Asante sana kuifuatilia JMTV. Asante sana kama umesubscribe JMTV, na kukumbusha pia kama bado hujafanya hivyo ubonyeze neno subscribe ili pia ripoti zote ambazo kila siku JMTV inakufahamisha usiweze kupitwa nazo. Asante. Hii ni JMTV.